من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي أما بعد. أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. Leo nilijiandaa nikiwa nataka kwenda muhadhara na shabaha yangu nikazungumzie leo mambo ya talaqun, at-talaqu, kuachana, kuzungumzia talaka, kutalikiana. Talaka inatuka vipi, vipi haituki talaka? Je, mwanamke mjamzito anaweza akaachika amla? Lakini je, mtu akiwa na mimba anaweza kuachika au la? Lakini je, mtu akiwa mutahaidha talaka inaweza ikatuka au isituke? Bila shaka yangeingia masail mengi ndani yake. Ilikuwa ndo point muhimu sana, kwa sababu tathmini imefanyika mkoa kama huu wa Dar es Salaam peke yake. Tathmini baadhi wanasema katika watu wa baraza na watu wasuluhishi wa mambo ya ndoa, wanasema kila siku zinatuka talaka 300. Watu wanaachwa 300 kila siku. La haula wala quwwata. Sasa je, ukijumlisha mfano nchi nzima ya Tanzania, je, ukijumlisha dunia nzima, na tunajua sisi talaka inatoa machozi, talaka inavunja undugu uliokuwepo, alhasiri inahuzunisha, japokuwa wakati mwingine ni kama neema fulani, lakini la haula, usiombe. Navyosema hivi sasa kuna watu wanalia kwa sababu kaachwa. Na kuna watu wengine pia hawataki waachwe, lakini wanaomba waachwe, na wakiachwa wanasikitika. Leo Nitatoa kijineno nitakachokisema kwa baba huyo mwanamke, hata kama unampenda vipi, kwa matatizo haya nitakayoyataja na hataki kujirekebisha, hata kama unampenda mwache aende. Utateseka, utazeeka, utajirithisha baadhi ya maradhi. Japokuwa ndoa zingine ni ishu tu ya tabia na timing yake, mbinu na ukosefu wa ilmu yake, kwa sababu watu watafanya bajeti kubwa ya harusi, sherehe ya harusi, lakini wanasahau bajeti ya ilmu ya ndoa. Ndio maana watu wanakwaruzana sana. Lakini saa nyingine inakuwa matatizo ya kihasadi hasadi, saa nyingine inasababisha kuharibu ndoa. So leo sijaenda darsa, basi wacha hapa katika maktaba yangu, kituo chetu, ofisi yetu, tudadavue mawili matatu tu, nikuoneshe hasad, nikuoneshe alama hizi za hasad kidogo tu. Tunasema leo jiwe moja kwa ndege wawili, kuonesha alama hizi inshallah biidhnillahi alkarim. Nikuoneshe alama za hasad, alafu nikutajie hapa. Kuna dalili za hasad, kuna dalili za kijicho, kuna dalili za jini la kichawi, za jini, dalili za jini mahaba. Kuna unaona hapa kuna dalili za jini mahaba, lakini ziko sababu za kuingiwa na majini. Hizi alama ni kutajia kwa kirama. Dalili za hasadi: kuchukiwa bila sababu, kukosa raha na amani, kupoteza kazi na mwelekeo, kurudi nyuma na kufilisika. Namba 5, kuvunjika ndoa. Umeona? Kuvunjika ndoa, mahusiano, lakini kuvunjika riziki pia na kuendelea. Ama kijicho nacho, kubadilika rangi au sura, kuwa na kovu usoni, kuumwa kisichojulikana, kufukuzwa kazi au talaka, kukata tamaa, uvivu, kushindwa. Kijicho na hasad ni kitu kimoja mara nyingi, ila ni vitu viwili lakini vinafanya kazi tofauti. Ama majini ya kichawi, kudondoka kifafa mara nyingi, hata mara 6 kwa siku au mara 20. Kupata kiharusi mara nyingi na kinapoa, mtu kishapoza mara 3 5. Kuvimba tumbo na kuumwa, matatizo mengi inshallah. Kama unavyoona, angalia chini huku, hizi zote ni katika hizo alama. Sawa. Kwa hiyo saa nyingine ndoa inakuwa ni hasad, lakini saa nyingine ni changamoto ya tabia. Leo nitazungumzia upande wa mwanaume. Wako baadhi ya wanaume kidogo wamepatwa na mitihani, hawajapata bahati ya wanawake, hawajapata bahati ya wanawake. Uliona pale kameramani eh? Hawajapata bahati ya wanawake. Ukimwona mwanamke ana tabia hizi, hata kama unampenda mwache aende. Mwanamke akiwa na tabia ya ushindani wa mdomo, anakuwa na maneno mengi, anakuwa tharthara, kila saa kashapaza sauti, kisha tukana, kisha gombana, haombi radhi, kiburi kimemjaa, ashakutolea aibu zako. Hata kama unampenda sasa, mwache aende. Namba 2, mwanamke akiwa anaishi kwa usengenyi, anaishi kwa uongo, anaishi kwa kudanganya, anaishi maisha feki, anatoa aibu za ndani za mumewe, hawezi kustiri hali ya nyumbani, na anapenda kuongea maneno mabaya, hata kama unampenda mwache aende. Lakini mwanamke mwingine ambaye Amejaa kiburi na majivuno na majigambo katika maneno, hata kama unampenda mwache aende. Lakini mwanamke ambaye ni mvivu, hajishughulishi chochote, mume huna bahati, unaye mke lakini unakula hotelini, kwa sababu hata kukukangia angalau chapati na mayai ule hayuko tayari kufanya huduma hiyo. Ni mvivu, hata kukusogezea maji basi ukaoge hakuambii. Mwanamke huyu ni mvivu, hata mazingira ya kulala, taahadi hii na manami, haandai malazi ya mume. Asema tafaqat taamihi, itakiwa uandae chakula chake na umwandalie malazi yake. Kwa hiyo mume hajulikani anakula saa ngapi, jiko haliwashwi muda wote, pengine kakaa tu barazani anaangalia TV, mume karudi haangalii pa kulala. Hata kama unampenda hajitahidi sasa huyu, hata kama unampenda sana mwache aende. Lakini pia mwanamke ambaye akifanya kitu lazima akisimulie, lazima aeleze. Akifanya wema lazima ausimulie, lazima atoe siri. Kama mamako ni mgonjwa, mamako anajisaidia hapo hapo, basi kashiriki kumhudumia kidogo tu, ndo matangazo dunia nzima. Kwa hiyo hata kama unampenda mwache aende, si tabia nzuri. Lakini mwanamke ambaye hajipambi mbele yako ukafurahi, anapambia wanaume wengine, akisikia kuna wageni anavaa vizuri, akisikia anataka kutoka anavaa vizuri, mara nyingine anavaa miniskirt, anavaa suruali, mara nyingine nywele anajitanda afu anaachia nusu nywele zionekane nje kwa wanaume wengine. Akifanya hivi mara kitovu kinaonekana. Huyu hata kama unampenda mwache aende. Anavaa nguo zinabana na kati ni mkeo huyu. Haya ni matatizo makubwa. Hata kama unampenda sana, huyu atakuja kuwa mwasherati, huyu mwache aende. Haitakiwa mwanamke afahamu kama umemuoa wewe basi aridhike na wewe, asioneshe mapambo yake kwa lazima kwa wengine. Ikiwa hasikii mwanamke huyu hajistiri, anajiachia. Ukiona amejistiri kwa sababu umerudi, lakini ukiwa haupo, masela wanafaidi kila kitu kutoka kwake. Ataacha mgango wazi, atatuma picha zake kumtumia mwanaume mwingine. Huyu hata kama unampenda hatakuheshimisha. Nashangaa unasalitiwa mara mbili mara tatu, bado umeng'ang'ania eti mapenzi. Hata kama unampenda brother, mwache aende. Atashusha heshima ya watoto wako, atashusha heshima ya jomba zako. Lakini mwanamke mwingine asotosheka na mumewe, hata kama unampenda mwache aende. Akiona kundi la wanaume macho juu, tamaa imemjaa, sawa, anaomba sana, kidogo tu kaolewa hivyo, shemeji nunulie basi na mimi simu shemeji yangu, sijui nani. Yani huyu shemeji ni rafiki wa mumewe na pengine katambulishwa siku mbili tu, basi naye vile vile tayari kashamuomba, anaongea sana, anajieleza sana. Huyu hata kama unampenda mwache. Lakini mwanamke mwingine ambaye hana taa, hana heshima, haweki na mume, anakazia mume akionywa asitoke, yani yeye ni anashiza, ametoka katika taa ya mumewe, haonyeki, hashauriki, haambiziki. Hasira kaeka mbele, utomvu wa adabu kauweka mbele. Hata mumewe akamwambia subiri, ambia huwezi kunisubirisha hivyo, huwezi kunisubirisha hivi, haambiziki. Yeye hamuoni mume ni mkubwa na analolitaka lazima afanye, yeye ndo anaamua chochote ndani ya nyumba. Sasa huyu hata kama unampenda mwache aende. Miongoni mwa sifa za mwanamume, hata miongoni mwa sifa za mwanamke, hatakiwi yeye majukumu ya mumewe kujitwika yeye, uongozi wa mumewe kujitwika yeye, amwachie mume wake majukumu yake ya familia yake. Asiwe yeye ndo msemaji wa nyumba, awe baba ndo mwenye kusema, baba ndo mwenye kuamua. Leo baba kasema hiki basi.
Lakini mtu anajisikia vizuri leo kutoka na mkewe, mke wangu leo bwana, nataka twende sehemu, tamtembelea shangazi yangu, lakini tutatoka. Sitaki, usinikurupushe. Eti mwanamke huyo, mume keshajisikia rahma, nataka tukatembee kidogo, usinikurupushe, usinipangie, usinipangie, usinikurupushe. Hii kwa kweli si adabu wala si heshima. Kwa hiyo mtu kama huyu, hata kama unampenda, mwache aende, mwache aende. Mwanamke mzuri ni yule ambaye ana tabia njema, ana utiifu. Taa ya mwanamke ni jambo muhimu sana. Lakini pia akiwa ana safari yake, anataka kwenda kwa shoga yake, lazima huyu mwanamke aamue tu. Kwa hiyo pia akiwa na tabia hii, hata kama umempenda kwa kiasi kikubwa, mwache aende. Simaanishi wanaume hawana matatizo, ipo siku yao nao tutaongelea. Lakini pia leo ni siku spesheli, tumetaja tu baadhi mambo ambayo baadhi ya wanawake. Kwa hiyo nataka kusema ili kukomeleza hii idadi ya talaka kwa idadi yake. Unajua wanaume wengi, yani mwanamume anayekutaka hukuoa, ukimwona mwanamume analeta posa anakuoa, huyu kakupenda kweli na hana nia ya kukuacha, kwamba lengo lake kuoa kuacha. Wakuoa kuacha wanajulikana, wakuoa kuacha utamjua tu, kwa sababu mkianza uchumba ataanza kukumba mahusiano hata kabla ya ndoa. Akiona hawezi kukupata, basi ana vijisenti ataamua akupate tu ili mfanye mufunge ndoa, alafu siku mbili akuache. Lakini waliokuwa wengi mpaka anaamua kujiintro. Unajua kuoa kujikabidhi kwamba mtoto wa watu ndo unamshika huyu, kwa hiyo asirudi amepasuka jicho, asirudi amekonda, akipatwa matatizo yote unaulizwa we mume. Ndio maana mwanamke akitoweka nyumbani, mwanaume akili yake iko sawa. So akiuliza kwa jamani, mwenzangu kaja huku, ataambiwa a, tumekukabidhi bwana, usituambie maneno haya. Kwa hiyo mtu ukimwona kakuoa, lengo lake anataka aishi na wewe, amekupenda mno. Lakini unakuta mtu sasa anashindwa kwa sababu alikuwa anajua utamheshimu, alikuwa anajua atakucontrol katika mambo ya kheri, alikuwa anajua utamfurahisha, utamburudisha. Unamkuta sasa mwanamume anakosa raha, anakosa amani, mwisho kabisa anaamua kukuacha. Sasa ili usiachwe na mumeo, la mwanzo kabisa dhibiti ulimi wako.